Haiwezekani ukajiita wewe ni mwanadini fulani, ukajiita Mkristo, ukajiita Muislamu, huku ukiwa umemwaga damu za watu, unamwaga damu za watu, unafurahishwa na mauaji, ni malaya, ni mlevi, ni jambazi, ni mwizi, mla rushwa, afu unajiita wewe ni mwanadini fulani. Cheo chako kitakufaidi nini? Na dini yako itakufaidi nini ukiwa we bado ni mwovu? Ndio maana anasema kwamba kila litajaye jina la Bwana na uache uovu. Anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana ili hali hamyatendi yale ninayoyatenda, ninayotaka myatende? Mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi yale ninayoyatenda. Kwa kumbe dhamira ya Yesu, dhamira ya kulitaja jina la Yesu, maana yake uwe na spiriti kama aliyokuwa nayo Yesu, ya kupinga mabaya, ya kukemea uovu, ya kuwasaidia walioonewa.
Ushinde ubaya kwa wema, utakatifu mashakani.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu wote na Watanzania wote ambao mnanifuatilia kutoka maeneo mbalimbali, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo nataka niliongee hapa niweze kuwaweka sawa watu. Niseme tu, kumcha Mungu sio kuwa mwanadini, sio kuitwa askofu, sio kuitwa shehe, sio kuitwa mchungaji. Kumcha Mungu ni kuchukia uovu, ni kupinga ubaya, ni kutenda mema, ni kuwa mwema, ni kuwatetea wanaoonewa, ni kuwapinga kwa nguvu zote wanaowaonea wanyonge, na kujilinda wewe usitende mabaya. Huko ndo kumcha Mungu. Haiwezekani ukajiita wewe ni mwanadini fulani, ukajiita Mkristo, ukajiita Muislamu, ukajiita mwanadini fulani, huku ukiwa umemwaga damu za watu, unamwaga damu za watu, unafurahishwa na mauaji, ni malaya, ni mlevi, ni jambazi, ni mwizi, mla rushwa, afu unajiita wewe ni mwanadini fulani, unajiita wewe ni askofu, ni shehe, ni mchungaji, ni ustadhi. Cheo chako kitakufaidi nini? Na dini yako itakufaidi nini ukiwa we bado ni mwovu? Ngoja nikusomee maandiko haya. Yakobo sura ile ya kwanza na ule mstari wa 27 anasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Hiyo ndo dini ambayo haina makando kando mbele za Mungu, kwenda kuwatazama yatima, wajane na walio katika dhiki za namna nyingi, na wewe kujilinda na dunia pasipo mawaa. Haushiriki uovu, haushiriki mabaya. Lakini pia sio tu haushiriki mabaya, haushiriki uovu, uko mstari wa mbele kupinga mabaya, kuwapinga wabaya, kuwatetea wanyonge, kuwatetea wanaoonewa. Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 16 na kuendelea anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Kwanza jioshe wewe, jitakase, isiwepo hila ndani yako. Wengi huwa wanaishia hapo. Yaani yeye akiona hatendi ubaya, hashiriki ubaya, anajua tayari mimi ngoja niishie hapa, ni mtakatifu. Lakini Biblia bado inaendelea kusema wateteeni wanaoonewa. Ndio maana ukiangalia wengi wa waliofanikiwa katika eneo la kujilinda wasitende uovu, wasitende mabaya, wasishiriki mabaya, walikuja wakajikuta wanashiriki mabaya. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa sio sehemu ya wale wanaousukuma ubaya mbali, wanaousukumia mbali ubaya ili usije ukamsogelea. Walikaa ndani wakajifungia kwamba mimi sishiriki ubaya. Ubaya ukawapata, ukawafuata kule kule ndani, wakajishtukia wametenda mabaya. Nini? Principle ya kujilinda ili usitende mabaya pia ni wewe kuyapinga mabaya, kuyafuata mabaya na kuyapinga, kukemea maovu, kuwapinga wabaya. Ukiwapinga wabaya watakuwa wanaogopa, watakuwa wanaogopa wewe ukitokea tu wanasema yule ambaye anatupingaga yule pale, hebu tuachane na huu ubaya. Lakini usipoonesha hali yoyote ya kupinga mabaya, wakikuona wataendelea na ubaya, kwa sababu wanajua hutawafanya chochote, na ule ubaya hata kama hujashiriki, kuna siku utakuja kuushiriki, kwa sababu ulivyouona hujaupinga, hujaukemea, umekaa kichwani. Kuna siku utakuja kutenda huo ubaya. Kwa kazi ya mtu wa Mungu sio tu kukaa usitende mabaya. Anza hatua nyingine ya kuanza kuupinga ubaya kwa mtu awaye yoyote, kwa sababu usipompinga yule akiendelea kutenda ubaya na ukaendelea kudhuru na kuumiza watu, ule ubaya hautaishia kuwaumiza watu wengine, utakufuata na wewe ukuumize, kwa sababu haukuwa mlinzi. Ndio maana Biblia imesema katika Isaya 58 na ule mstari wa kwanza anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Kwa hiyo aliyekuwa anaambiwa ni yule anayejiita mcha Mungu, amejiosha, amejitakasa, hatendi dhambi yoyote. Kwa hiyo unapewa jukumu. Yesu hakukuokoa wewe uje uache mabaya na kukaa. Alikuokoa baada ya kuacha mabaya, kukutoa kwenye mabaya kila namna, na wewe umsaidie kazi ya kupinga mabaya. Kwa hiyo kujiita Mkristo au mfuasi wa Yesu sio kulifuata jina lile la Yesu au kulitaja taja jina hilo la Yesu popote tunapokuwa, Yesu, Yesu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua nyingine ni kuanza kuishi maisha kama ya Yesu. Ndio maana anasema kwamba kila litajaye jina la Bwana na uache uovu. Anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana ili hali hamyatendi yale ninayoyatenda, ninayotaka myatende? Mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi yale ninayoyatenda. Kwa kumbe dhamira ya Yesu, dhamira ya kulitaja jina la Yesu, maana yake uwe na spiriti kama aliyokuwa nayo Yesu, ya kupinga mabaya, ya kukemea uovu, ya kuwasaidia walioonewa, ya kuwaona wajane. Yote hayo yanaingia kwenye jina la Yesu. Wewe utakaye kuwa ukiyafanya hayo, ukiwa unalitaja jina la Yesu, wewe ndo una uhalali wa kulitaja jina la Yesu. Lakini mwingine ambaye unajiita mimi ni mfuasi wa Yesu ili hali hauyafanyi yale ambayo Yesu aliyafanya, wewe unakuwa unajidanganya. Kwa hiyo kumcha Mungu sio kuwa mwanadini, kuitwa shehe, kuitwa mchungaji, kuitwa askofu, ustadhi au mwanadini fulani. Huko sio kumcha Mungu. Au kuvaa nembo ya dini fulani, huko sio kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni matendo, ni maisha mema.